Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear, sehemu ambayo sisi wote tunakutana kwa ajili ya kuzungumza kimichezo. Mimi naitwa Justa Julius, ambapo tunakutana hapa hapa Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia PMTV. Na leo hii niko na Juma Shabani, mzee wa Toronto, na ikiwa pamoja na Sistinho. Mko fresh?
Tuko fresh kwema?
Kwema?
Safi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mbona macho ya kusinzia? Au jana ulikuwa unairudia mechi mara mbili mbili?
Nimekosa jibu. Nimekosa jibu.
So bwana, ukiangalia mechi ya jana baada ya kuisha saa 4:30 ikaanza kurudiwa tena.
Inarudiwa tena.
Kwa hiyo nikahisi pengine ulikuwa sehemu pia kuirudia kwa mara ya pili.
Hapana, sikuangalia kwa mara ya pili. Ila sijajua kwa nini.
Au ulikuwa unatafakari unajiuliza ndo hawa Azam ambao walikimbia dakika 60 kisa walikuwa wanacheza halafu nyingi, au kuna kingine ambacho kilichokuwa kinaendelea pale?
Bwana, umenikumbusha aliandika Ali Kamwe, aliandika kwenye Twitter yake akasema walioenda pre-season kujifunza vurugu, vurugu zao tumeziona. Waliokuwa Avic Town wajifunza mpira, mpira tumeuona. Kasema haya.
Kinachoakisi hicho, kwa sababu ujue pre-season inaakisi maandalizi ya msimu mzima ambao unaokuja. Kwa hiyo kwa watu wengi nadhani wameona, kwa sababu mara nyingi kwa mfano kama Yanga, kitendo cha kucheza na Kaizer hakiakisi kwamba ule ubora inawezekana tukauona kwenye ligi, kwa sababu unaicheza naye wa nje mara nyingi unakuwa hujuani naye, ila vita inakuwa kali kwa mtu ambaye anayekufahamu zaidi.
Aha. Oh.
Kwa hiyo tulichokiona jana, kwa sababu wanafahamiana.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekutana Azam pia. Basi sawa, lakini mechi jana ilikuwa na tempa kubwa sana.
Yeah.
Tutakuja kuzungumza hapa kwenye gate ya kwanza, lakini sisi tuko sambamba kabisa na Playmaster ambao anakuletea promotion ya Royal Sports ambako kwa unaweza kuondoka na pikipiki kila wiki, lakini simu janja pia zinatoka 4 kila wiki, bila kusahau kitita cha pesa. Kwa ujumla kuna takriban milioni 2 na laki 1 zipo zimeandaliwa tu kila wiki kutoka kwenda kwa washindi wetu 100 ambao watakuwa wameamua kutumia mkekao vizuri, na mwisho wa siku mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki aina ya Boxer kutoka kwetu Playmaster. Endelea kucheza sasa hivi kwa wiki zaidi, endelea kujikusanyia mikeka yako, alafu ikitiki zile points ambazo unakuwa umezikusanya kupitia kwenye mikeka yako wiki nzima, sisi tunazijumlisha, alafu tunaangalia ni nani ambaye amepata points nyingi, kisha baada ya hapo tunampa anaondoka na pikipiki kutoka kwetu Playmaster. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza tulionayo leo hii.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipull gia nambari 1 tukiangalia pia ni nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Niko na magazeti mawili ya kimichezo, niko na Sport Extra pamoja na gazeti la Mwana Sport, lakini kubwa ambalo tunaanza kulijadili leo hii ni game ambayo tumeitazama kwa siku ya jana. Jana uliingia dimbani Yanga dhidi ya Azam. Tulikuwa tuna matarajio mengi sana. Nataka mniambie tu kitu kimoja, kile ambacho ulikitazamia kukiona kwenye game ya jana, umekiona Sistinho? Yaani kabla ya game kuchezwa hapo unasema bwana, hii game unaipicture, yani unajua unaipicture vile game ambavyo itakavyokuwa.
Ndio. Ni kuna kitu nakitarajia.
Uliiona?
Course, kwa sababu mimi napenda mpira, unajua kwa sisi ambao tunapenda mpira kabla ya timu, kuna vitu unakuwa umejiandaa kwenda kuburudika navyo.
Kuna watu wanapenda timu kabla ya mpira.
Yes, of course. Na ni vibaya kupenda timu kabla ya mpira kwa sababu ukipenda kwanza timu hauta enjoy mpira. Lakini ukipenda mpira utaenjoy timu na matokeo ambayo itakayopata.
Okay.
Ikifungwa utaanalyze kwa nini imefungwa, ikishinda utaanalyze kwa nini imefungwa. Kwa hiyo hivyo hivyo, kwa nadharia hiyo, kwa mechi ya jana kwangu mimi pia nimeburudika kulingana na niliyohitaji kwenye mechi.
Okay.
Of course.
Hongera kwa kuburudika.
Shukrani.
Tuanze kumtazama basi, tuanze na Yanga, tuanze na Azam. Nadhani tuanze na Azam.
Kote kote.
Kote kote. Basi sawa, lakini hongera kwao Aziz Ki pamoja na Mzize jana. Wao ndio walioifanya mechi au wameandikia tiketi kwa upande wao. Yanga sasa hivi kiti chao cha kufika fainali kiko pale kinamsubiri tu Simba na Singida, ni nani ambaye atakaamua kuwafuata.
Wana uhakika wa medali mpaka sasa hivi, na nadhani Yanga wanatuonyesha kwamba wameanzia pale ambapo walipoishia, na before hawajaenda Tanga, nadhani kocha Miguel Gamondi aliweza kuzungumza fika akasema Target ya Yanga ni kwenda kutetea mataji ambayo Yanga walienda kuweza kuyachukua msimu uliopita.
Wana uhakika wa medali. Yeah.
Yanga wamechukua mataji matatu ya misimu miwili mfululizo, akianza na Ngao ya Jamii, Ligi Kuu pamoja na kombe la FA. Kwa hiyo nadhani Miguel Gamondi target kubwa pia ni kuweza kurejesha kile ambacho walichokifanya katika upande wa msimu uliopita, na kama watafanikiwa watakuwa wamelichukua taji hili kwa mara ya tatu mfululizo. Na ukiangalia kwenye idadi ya uchukuaji wa haya mataji, Yanga wanasimama wakiwa kama ndo nafasi ya kwanza wakiwa na mataji 7, Simba nafasi ya pili akiwa na mataji 6. Mtibwa na Azam wenyewe wamechukua mara moja moja. Kwa hiyo ukiangalia pia hata shabaha ya Azam ilikuwa sio kwenda kutesti kikosi kwa sababu ya ufinyu wa mataji ambao walikuwa nayo katika upande wa kabati lao. Wana taji moja la ligi kuu, wana taji moja la Ngao ya Hisani, nadhani pia hafiki mataji matatu pia ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo umemzungumzia Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Hapa tunakuja kwenye utofauti wa madaraja kwa upande wa wachezaji. Cha kwanza, Yusuf Dabo ana kazi kubwa sana ya kufanya katika upande wa kikosi cha Azam. Mimi nitabezi sana Azam kwa sababu ndio timu pekee ambayo ilikuwa ina pre-season bora ya mwezi mzima nchini Tunisia, lakini kuna kitu ambacho ndicho kizungumza kwamba unaenda Tunisia kwenda kufanya pre-season. Tunisia ina hali gani kwa sasa hivi? Ukiangalia ni hali ya baridi, si ndio? Alafu maandalizi unaenda kwenda kuyafanya na ligi ambayo unakuja kwenda kuicheza, hali ya hewa ni vitu viwili tofauti. Huku bado tupo kwenye kipindi cha joto, joto kali, umetoka sehemu ambayo ina baridi kali, lazima kwa namna moja ama nyingine inaweza pia ikaenda ikawaathiri wachezaji kivyovyote vile, kwa sababu ni Azam ambayo haina hata wiki moja kabla iweze kurejea kutoka nchini Tunisia. Lakini kuna selection pia ya kikosi ambacho nilikiona kwa upande wa jana, na watu wengi before ya game, before ya kuona selection ya kikosi walikuwa na wapa asilimia 50 kwa 50, either Yanga either Azam kuweza kuondoka na matokeo. Lakini baada ya watu kuona kikosi cha Azam, kila mmoja alikuwa na doubt. Lakini kitu nilichokiona, kwa nini Azam wacheze na back three katika upande wa mechi kubwa kama hiyo? Unaenda kucheza na mawinga ambao ni wasumbufu muda wote, unaenda kwenda kucheza na washambuliaji ambao kila kosa yenyewe ataitumia kwenda kuadhibu. Jana tumemwona akicheza Edward Manyama pamoja na Abdalla Sebo katika ile back three, kitu ambacho nadhani kama kocha angemtumia zaidi Amoro ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa akishatengeneza partnership nzuri pamoja na nani, na Dula Sebo, nadhani ingeenda ikawasaidia kwa Azam kwa kiasi kikubwa. Lakini Yusuf Dabo bado ana vitu vingi sana vya kujiuliza na kuvifanya kuelekea katika upande wa msimu unaokuja. Kama sehemu ya eneo la ulinzi wanafanya makosa mengi, wanacheza rafu nyingi kuliko eneo la kiungo, hii ni hatari kwa timu ambayo unakutana nayo ambayo inakupresi kwa muda wote kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu vingi vya kwenda kuvifanyia kazi, na nadhani hapa tulikuwa tuna discuss kwamba Yusuf Dabo anaweza akaanza na kipi? Aanze na kitu cha ndani ya uwanja, aidha aanze na kitu ambacho kitakachokuwa nje ya uwanja kutengeneza pia saikolojia kwa upande wa wachezaji. Mfano mzuri, wakati Manara anaenda Yanga, alienda na hamasa kwamba the return of champion.
Champion.
Hii ni kauli ambayo unapoizungumza tuone kabisa inaenda kuakisi na kile ambacho tutakachokwenda kukiona katika upande wa uwanjani. Kwa hiyo Azam wanakosa ile commanding kwamba bwana, huu msimu tunahitaji mataji, lakini pia matokeo yake tuyaone ndani ya uwanja. Kwa hiyo ukiangalia wamefanya usajili mzuri, wamechukua wachezaji bora ambao nadhani wanaweza wakawasaidia katika upande wa hii season, lakini bado ukiona kwa jinsi ambavyo walivyocheza jana na ukiangalia kwamba msimu uliopita pia ilikuwa ni timu ambayo imefanikiwa kuweza kumaliza nafasi ya tatu. Kama Singida wanaweza wakawa vizuri zaidi, wakawa bora kuliko msimu uliopita, inawezekana pia Azam akamaliza akiwa juu ya Singida. Yaani Singida anaweza akamaliza akiwa juu ya Azam. Kwa hichi ambacho nilichokiona, bado Azam walikuwa na makosa mengi, walikuwa wanakosa pia muunganiko wa timu kutoka eneo moja kuja mpaka katika upande wa sehemu nyingine. Kwa kama kocha atakaa ataangalia mkanda wa video ya jana na kwenda kuyafanyia changamoto ambayo ameweza kuyaona kwa upande wa jana, wanaweza akawa sawa. Lakini kama Azam tutaendelea kuiona msimu uliopita, bado nina wasiwasi nao sana mkubwa.
Lakini nakumbuka jana tulikuwa na kina Raymond hapa tukawa tunazungumza namna ambavyo Azam hawana excuse yoyote kuelekea kwenye mchezo kutokana na namna sajili ambazo wamezifanya, lakini vile vile kwa namna ambavyo walipata nafasi ya kujiandaa vizuri kwenye pre-season.
Yeah.
Ikaja kuwa tofauti na kile ambacho watu tumekitarajia. Sasa hivi wanapoelekea kuanza kwenye ligi, ni wapi ambapo Azam wanatakiwa wakafanyie kazi zaidi?
Nafikiri ni kwanza ni Juma kaelezea overall vizuri, lakini kimbinu kwanza mimi nilikuwa surprised kwa sababu nilizifuatilia clips kadhaa, kwa sababu hakuna full match ya Azam ambayo nilibahatika kuiona this season. Wamecheza mechi takriban 6, moja ni hii ambao wanasema walikimbia uwanjani.
Yeah.
Kwangu mimi nafikiri nilikuwa surprised na aina ya mbinu ambazo Yusuf Dabo aliingia nazo, kwa sababu kwenye mechi zake nyingi ambazo nilikuwa naangalia zile clips ambazo walikuwa wanazishare kupitia social media zao, alikuwa hajawahi kuanza na back 3 mechi hata moja. Mechi zote nilikuwa naona kuna kuwa na center backs wawili then Chilambo pamoja na Sidibe. Lakini jana kulikuwa kuna center backs watatu then Chilambo pamoja na Sidibe.
Yeah.
Nilikuwa surprised kimbinu, lakini ukiachilia hivyo nafikiri naweza kabla sijaenda deep kwenye mbinu naweza nikasema swali lako tunaweza tukalijibu kwa Azam, njaa yao itatengenezwa wapi? Jana kabla ya mechi baada ya mechi nilimsikia kocha wao Yusuf Dabo, lakini pia baadaye nikamsikia kocha wa zamani wa Simba Julio na mchezaji wa zamani wa Simba na Tanzania Julio Jamhuri Kihwelo Julio akisema kwamba issue ya maturity, yani wachezaji wa Yanga na wa Azam demand yao kwa kadiri mechi ilivyokuwa inaenda, Yanga walikuwa wana demand kubwa zaidi ya matokeo kuliko Azam FC. Hiyo ni saikolojia kwa sababu inatengenezwa wapi? Kitu hicho kilikuwa kinatengenezwa kuanzia nje ya uwanja, kwa maana kwamba wachezaji wa Yanga walikuwa wana feel kama kuna deni watakuwa nalo kama endapo watakosa matokeo kwenye ile mechi. Wachezaji wa Azam walikuwa hawaoni kama watakuwa na deni.
Wamelaki hicho kitu.
Yes, ni walikuwa hawaoni kama watakuwa na hilo deni. Na kwa nini hawakuona kuwa watakuwa na hilo deni? Kwa sababu wanaona nikienda mtandaoni sina mashabiki wengi watakaonitukana, si ndio?
Yaani hakuna mtu wa kumuuliza nje ya uongozi, nje ya benchi ambao unaona nao kila siku.
Yes, hakuna, yes. Lakini kina Aziz, kina Mzize, kina Musonda walikuwa wanajua kabisa hii mechi tukitoka hivi tutaenda kwanza kuchekwa na wapinzani wetu, then kwanza tutaenda kuumizwa na mashabiki zetu.
Kwanza hapo hapo uwanjani kabla mjatoka.
Yes, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kama sehemu ya saikolojia. Lakini nikirudi kwa upande wa Azam ambao Juma kaelezea vizuri overall, lakini mimi nataka niingie deep kidogo kwenye mbinu za Dabo. Jana naweza nikasema kuna baadhi ya vitu vingi vilimfelisha. Kitu cha kwanza ni kama aliogopa Yanga, kwa sababu ukiingia na mfumo wenye back 3 ina maana mkiwa hamna mpira mnakuwa back 5, kwa maana kwamba unakuwa na Lusajo, Manyama pamoja na Sebo at the same time mkiwa mnashambuliwa Sidibe pamoja na Nathaniel Chilambo wanarudi wanakuwa kwenye mstari mmoja, kwa hiyo unakuwa umepunguza watu mbele. Hiyo ilikuwa ni weakness ya kwanza. Na kwa nini nimezungumzia hiyo kama weakness? Ni kwa sababu hawezi kuingia na mabeki watano. Kiuhalisia wale hawakuwa mabeki watatu kwenye mechi, walikuwa mabeki watano, si ndio? Na kwenye mechi kubwa ili uweze kuwa na balance nzuri ya kimfumo ya kikosi kimbinu, lazima uwe na wachezaji kwenye kila idara kwa numerical superiority dhidi ya mwenzako. Sasa yeye alikuwa na superiority kinamba, yani alikuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye mstari wa mwisho, mstari ambao Yanga walikuwa hata hawaupi changamoto sana. Yanga walikuwa wanaweza wakajenga mashambulizi yao vizuri kuanzia nyuma, wakaprogress mashambulizi, wakatengeneza nafasi mpaka kuwafikia Azam. Lakini kwenye ujenzi wa mashambulizi Yanga walikuwa huru sana, kwa sababu Azam walikuwa wamepunguza watu wengi mbele. Ukiangalia kwenye jinsi Azam walivyokuwa wame line up, wachezaji wao mbele walikuwa muda mwingi ni watu wawili, Sop pamoja na Dube, lakini sometimes Fei, si ndio alikuwa anasogea mbele.
Dube.
Kuwa na wachezaji wachache mbele ina maana kule unawapa Yanga uhuru kujenga mashambulizi yao vizuri, kwa sababu Yanga wakijenga mashambulizi nyuma wanakuwa watu watatu, center backs wawili, katikati yao Diarra, kwa sababu na yeye ni pasa mzuri. Kwa hiyo in numerical superiority, numerical advantage kwa faida ya idadi, ina maana ni watatu dhidi ya wawili wametoka nyuma.
Okay.
Kwenye kuendeleza shambulizi unakuwa na Aucho dhidi ya tena kiungo mmoja au wawili wa Azam, kwa sababu Azam viungo walikuwa nao wawili, si ndio? Akamiko pamoja na Bajana na Fei. Unaendeleza shambulizi kwenye msitu wa watu watano, kwa sababu eneo la katikati Young Africans walikuwa na watu watano. Watano wao ni wepi? Kwanza kuna wale fullbacks wa Young Africans ambao tukuwataja huku wakati wanaanzisha build up. Yanga wanaanzisha build up na watu watatu, Diarra na center backs wake wawili. Then Lomalisa pamoja na Yao, si ndio?
Yeah.
Walikuwa wanasogea mbele kwenye mstari sawa na viungo wao kina Aucho, si ndio? Aucho muda kwenye wanakuwa watu wanne. Sasa watu wanne dhidi ya watatu, ina maana tayari hapo tena kuna numerical superiority, faida ya idadi. Kwa hiyo hapo tena unaona tena Bado Yanga wana progress tena kwenda mbele, wana progress build up, watapita katikati kwa kumtafuta Max Nzengeli katikati ya mistari au alikuwa ni Mudathir au Faridi katikati ya mistari.
Au Mudathir.
Kama Azam watakuwa wapo compact, basi ina maana wakiwa compact si wana watu wachache, wakijifinya ina maana wanaacha nafasi za yao na Lomalisa pembeni.
Space. Lomalisa.
Kwa hiyo bado tena Yanga wana progress build up zao, wanapenya, wanaendelea tu kulijongea lango la Azam FC. Kwa hiyo ikafika stage mechi ilikuwa ni kama ya pande mbili kwa kipindi cha kwanza kwa sababu ya pitch. Pitch ilitupa mechi ya kasi pamoja na pressure kubwa kwa sababu ya hairuhusu mpira kuchezwa, lakini kipindi cha pili mimi naweza nikasema mfumo huo uliohukumu Azam kwa sababu Yanga walijua kwamba kitu cha kwanza ili tuweze kufanikiwa kwa Azam FC, kwanza tucheze na watu wao wa nyuma ambao hawawezi kukaa na mpira. Kipa tulimuona alikuwa anapoteza sana mipira, center backs walipoteza mpira, mmoja wao ni ule wa nafikiri alikuwa ni Sebo, alipresiwa tu kidogo na Mzize akapokonywa mpira, Mzize akapiga shuti. Goli la Aziz Ki lilikuwa ni Yanga kutarget sana goli la lango la Azam FC. Pasi imepigwa kwa Mzize kaiweka kifuani, katulia nayo. Kwa sababu gani waliamua sasa kupita juu? Kwa sababu Azam FC ni kama walikuwa wako tu compact, si ndio? Kwa sababu kwanza walishaweka mindset yao tukazuie sasa hivi kipindi cha pili kwa hizi dakika 10 zilizobaki. Yanga wakaamua kupiga mipira mirefu kwa sababu walikuwa na demand ya matokeo. Mpira unawekwa kwa Mzize, Mzize anatulizia kwa mtu, anapewa kick.
Hiyo ndio ikawa faida yao.
Yes, hiyo ndio ikawa faida yao. Kwa hiyo naamini kimbinu kwanza Azam walifeli kwa aina uchaguzi wa mfumo, uchaguzi wa kikosi, then Yanga walifanikiwa kwa kupitia faida hiyo.
Okay. Sawa, lakini magazeti pia na yenyewe ameandika kuhusiana na mechi ya jana. Sport Extra ameandika matokeo 2-0, alafu akasema waleteni Simba. Yanga yatangulia fainali, yatangaza vita rasmi, Skudu atumia dakika 7 apata majanga, lakini Gamondi ana jambo lake Yanga. Onana apewa mzigo mzito Simba. Hii ni taarifa nyingine ambayo imeandikwa hapa. Leo Simba wana kibarua kingine dhidi ya Singida Big Stars kwenye michuano hii ambayo ndio kama nilivyosema, mmoja sasa ndio wa kuamua ni nani ambaye anaenda kukutana na Yanga, ni kati ya Simba pamoja na Singida. Timu zote mbili zimefanya usajili, timu zote mbili zimejiandaa kama ambavyo walivyopata nafasi kwa kila mmoja wake, huyu akiwa Simba. Simba ilikuwa wapi Simba?
Ilikuwa Uturuki.
Tatu.
Uturuki, yes. Alafu Singida.
Singida alikuwa Arusha.
Singida walisalia hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kutazama sasa vikosi vingine viwili tofauti ambavyo vimejiandaa kwa aina tofauti. Singida pamoja na Simba. Tuitazamiaje leo?
Nadhani itakuwa ni mechi nzuri na mechi ya kuvutia zaidi kwa sababu kwa mfano kama jana ni mechi ambayo makocha waliokutana wote walikuwa hawajuani. Yaani Dabo alikuwa hajui uwezo wa Gamondi uko vipi, Gamondi naye alikuwa hajui kwamba uwezo wa Yusufu Dabo utakuwa vipi. Kwa hiyo nadhani pengine inawezekana wachezaji ndo walisaidia kutoa maelekezo kwamba bwana, tunaenda kukutana na Azam au Yanga. Azam wanacheza kwa staili hii, ni wachezaji wapi ambao wanaweza akawa sumu, wapi ambao wanawezekana wasiwe sumu, kwa sababu pia Yanga walikuwa na benchi jipya la ufundi. Azam nao pia vile vile wana benchi jipya pia la ufundi. Lakini mechi ya leo, mechi ya Simba dhidi ya Singida ni kwamba kocha bado yule yule Hans, lakini kwa upande wa Simba kocha bado ni yule yule Robertinho. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, na kama kwa kumbukumbu ambazo zitakazokuwa nzuri na ukiangalia mechi ya kwanza kwenye ligi Simba alikufa goli 1 kule Singida. No, walitoka sare Peter Banda, alafu mechi ya pili waje watoka sare pia.
Simba alishinda goli moja la Tabani huko Dar es Salaam.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni mechi ambazo kila mmoja anasomana na kila mmoja wanajua namna gani ambavyo kila mmoja ana ubora upande huu na madhaifu katika upande wa sehemu gani. Lakini Singida wanaenda kwenda kumkosa Joash Onyango katika eneo la central defender. Sidhani kama kutoka kama na Kiombo kwenye safu ya ushambuliaji.
Na Kiombo.
So issue sana kwa sababu wana watu wengi ambao wanaweza wakawatumia. Wapo kina Thomas Ulimwengu, kina Medi Kagere, kina Francis Kazadi. Nadhani kuna possibility kubwa sana kwamba Singida wana wigo mpana zaidi kwenye safu ya ushambuliaji. Wana uwezo wa kutumia machaguzi mengi kwa ajili ya kwenda kutengeneza balance nzuri katika upande wa idara yao ya ushambuliaji. Lakini kwenye idara ya ulinzi bila shaka wanaweza wakaendelea kumtumia Amadi Waziri pamoja na Amadi Waziri ambaye msimu uliopita alikuwa pia ni chaguo la kwanza kwa upande wa kocha. Kwa hakuna changamoto kubwa sana kukosekana kwa Joash Onyango. Lakini pia katika eneo la katikati Singida bado wameonekana kuwa na faida kubwa sana. Nadhani kwenye hii mechi ya leo kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavipata kuelekea katika upande wa dakika 90 za mchezo.
Na nani yupo kwenye faida kubwa zaidi ukizingatia wanachezea uwanja wa Mkwakwani?
Nafikiri wote wapo kwenye faida kubwa kwa sababu ndo wanaanza mechi za kwanza za kimashindano. Simba alikuwa Uturuki akacheza mechi zake kadhaa za kirafiki. Singida alikuwa Karatu akacheza mechi zake kadhaa za kirafiki. Mechi za Simba zilikuwa na timu za kanda za kule Asia, si ndio?
Yeah.
Mechi za Singida zilikuwa timu za maeneo haya. Kwa maana kwamba Singida ni kwa namna fulani hivyo ni kama ameshafeel test ya kimashindano ya timu za ukanda huko, kwa sababu amecheza na Vita, amecheza mechi mbili na Namungo, amecheza na Polisi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini ni moja kati ya mechi ambazo zitaenda kuwa nzuri. Kwangu mimi nafikiri nitaangalia zaidi mbinu za Hans versus zile mbinu za Robertinho.
Robertinho.
Robertinho ni transition based coach, yani ni yule coach ambaye yeye muda mwingi ni heka heka. Anapenda sana timu yake isipokuwa na mpira ya play pressure, na yeye ana feel vizuri zaidi mpinzani anapokuwa na mpira, kwa sababu anapenda sana kumpokonya mpira. Yani hapendi mpinzani amiliki na yeye pia amiliki. Yeye anapenda amnyang'anye mpinzani then afanye transition zile counter. Yani kuna counter pressing, sisi tukamnyang'anya mpira then na sisi tu counter tumshtukize kabla haja regain shape yake. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja kati ya ladha ya soka la Robertinho kwa kipindi kifupi ambacho nimemwona, lakini Hans ni kocha ambaye kipindi yupo Young Africans tulimuona ni kocha wa kampa kampa tena, si ndio? Lakini baada ya kwenda Singida aina yake ya soka ilibadilika kulingana na mazingira, kwa sababu picha ambayo mechi zao nyingi za ligi wanatumia ni picha ambayo hairuhusu ile possession football, mpira wa ile kampa kampa tena, mpira wa pasi fupi, si ndio? Kwa hiyo alivyokuwa kwa msimu jana, nafikiri kuanzia kipindi yupo Singida United kabla ya kuja kuwa Singida Big Stars, afu baadaye kuja kuwa Singida Fountain Gate, hicho kipindi chote alifeel mazingira ya viwanja vya mikoani, akabadilisha style yake ya uchezaji. Kwa hiyo sasa hivi na yeye ni kama transition based coach. Kwa upande wa mifumo, nafikiri Robertinho mifumo yake na style yake ya uchezaji vilikuwa vinalandana. Niliona kuna aina ya magoli ambayo amefunga na ndio yana tafsiri aina yake ya uchezaji. Goli dhidi ya nafikiri Wydad Athletic, la goli dhidi ya Young Africans, goli la kupokonya mpira na kumshambulia mpinzani kabla hajaregain shape yake. Mfumo wake mara nyingi ambao amekuwa akipenda kutumia ni, kwa upande wangu mimi ninavyoonaga, ni 4-1-4-1. Moja anakuwa ni mshambuliaji mmoja wa mbele, then nyuma yake kunakuwa na watu wawili ambao hao wote wanakuwa na role, kila mtu na role yake. Mshambuliaji wa mbele kazi yake ni kupress kama mpira uko kwa kipa au kwa center backs, either wakati ya hao. Then wanne wa nyuma yake kazi yao, wawili kazi yao ni kuzuia wale viungo wa timu pinzani wasiweze kupokea mipira kutoka kwa wale center backs ambao wamekuwa pressed na mshambuliaji wa kati. Lakini wale washambuliaji wa pembeni au wingers kazi yao ni kutrack mikimbio ya fullbacks wa timu pinzani. Kwa hiyo hiyo style nafikiri leo nitategemea pia kuiona.
Okay.
Na wakiwa wanazuia kwenye nusu yao mara nyingi wanakuwa kwenye shape ya 4-4-2. Baada ya wale sasa ku track back na fullbacks, then kiungo mshambuliaji mmoja ndo anabaki na mshambuliaji. Mshambuliaji yake favorite ni Baleke kwenye mechi nyingi, na recently amekuwa akimtumia Kibu kwenye mechi mfano kama siku ya Simba Day.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Singida Big Stars kuna maingizo mapya, walitoa watu wakaingiza watu. Waliondokewa na mchezaji wao bora Nickson Kibabage, then wakamreplace na Gadiel Michael. Kwangu mimi naona kuna kitu kimepungua kwenye kushambulia, then kimeongezeka kwenye kuzuia. Kibabage ni mzuri zaidi ya Gadiel Michael kwenye kushambulia. Kwa hiyo naona kuna kitu kimepungua, lakini kwenye fullback ya kulia ameondoka Gian ambaye ni mmoja kati ya top assisters wao wa msimu jana. Ameingia Kevin Kijiri, na juzi kwenye mechi dhidi ya AS Vita aliassist na alicheza vizuri kwenye kiwango ambacho kwangu mimi niliona ni bora zaidi ya Gian. Kwa hiyo kuna kitu amekiongeza, yes.
Kuna mbegu pia ambayo imeongezeka pale.
Lakini kwenye upande wa staili yao uchezaji, nafikiri kuna mchezaji mmoja ametoka, nafikiri ni AS Vita, amecheza vizuri kama winga wa kulia, then winga wa kushoto alikuwa Dickson Ambundo, na mshambuliaji wa wakati ni Kazadi.
Yeah.
Ile staili yao ya uchezaji nafikiri walicheza vizuri dhidi ya Vita. Kwa hiyo nategemea leo pia kuiona.
Kuna ile namba 7 pia.
Yes, ndio ile namba 7.
Yeah.
Kwa upande wa viungo msimu jana walikuwa na Kevin Nashon, Ndemla, Kagoma pamoja na Bruno Gomes Barroso. Sasa sijajua kama Bruno atakuwepo, lakini kwa jinsi nilivyoona kwa viungo ambao walicheza nao.
Afu Gomez ndo alifunga kwenye ile mechi ambayo walifungwa 3-1.
Yes, alifunga Manula.
Kwa free kick.
Alifunga Manula. Kwa hiyo nafikiri kwa staili yao uchezaji, nategemea zaidi kuona soka zuri. Pengine uwanja utatulazimisha Tena tuone mechi ambayo ni hatukuitarajia, kwa maana kwamba mpira utakuwa wa kasi kwa sababu uwanja uruhusu possession football, tutakuwa tunaona mashambulizi ya moja kwa moja, zile direct football, lakini pia kwenye kuzuia tutakuwa tunaona pressure kubwa, kwa sababu hakuna timu ambayo inasubiri eti inashambuliwa mashambulizi ya moja kwa moja na mimi nitulie kwa kumsubiri mpinzani.
Tofauti zaidi, eh.
Kwa hiyo tutaona pressure kubwa. Kwa hiyo tutaona wazuiaji wakizuia kwa shinikizo kubwa, kwa maana pressure kubwa, na washambuliaji wakishambulia kwa kasi kubwa.
Unaiona possibility ya kufika kwenye matuta?
No.
Kwenye mechi ya leo? Hapana.
Hatufiki.
Yaani mmoja atapasuka kuanzia goli 2.
Okay.
Na mechi
Tena goli 2 plus kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hiyo kupishana. Uwanja uruhusu watu mpira kutulia, kutokuwa player na pressure.
Kama mpira utakuwa design hiyo, Singida watakuwa comfortable sana, tofauti na kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba hawapendi eka eka. Yaani Simba mara nyingi wanapenda watawale mpira wao. Kwa hiyo kama aina ya mazingira ya uwanja atakuwa hivyo, nadhani itakuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa Singida. Lakini nadhani Robertinho pia atafaidika na kitu kimoja, kucheza pasipokuwa na Chama. Unajua Chama umekuwa kama vile ni usajili kwa upande wa viongozi, lakini kwake binafsi anaamini sana kupitia kwenye miguu ya Saido.
Mashabiki.
Saido mechi ya kwanza kati ya assist 2. Kwa nadhani nataka nimuone pia kwenye mwendelezo kuanzia kwenye mechi ya leo, aidha kufunga, aidha kufanyaje, kuweza zaidi kuweza kuassist.
Okay. Mwanaspoti ameandika mtafurahia mipasi huko Nana kule Onyango. Lakini wamesema kama vipi?
Sorry Justa. Kwenye naona kichwa cha habari cha pili kinamrudia Onana, si ndio? Kwenye kile cha Sport Extra kilisema kilikuwa kinamdemand, si ndio? Kilisema, na hicho ndio kitu ambacho wanakilaka Azam FC, kuandikwa kwenye magazeti kwa staili ya uhitaji.
Onana apewa mzigo mzito.
Yaani mashabiki na vyombo vya habari vinamhitaji mchezaji afanye kitu.
Yeah. Okay.
Usipokifanya hakuna mtu anakuuliza.
Usipoifa?
Ndio maana Azam FC tunarudi kwenye ule mjadala wa demand.
Yeah. Okay, kama vipi mje nyie, Aziz Ki Mzize wafanya balaa, Yanga ikijipigia tena Azam. Hapa sasa kama vipi mje nyie wanaoita sasa. Kama
Kwa
Wanahitaji.
mnataka njoeni.
una wasiwasi kuna mtu anaweza akakimbia.
Mimi sina wasiwasi. Yanga yashusha fundi mwingine, ipo hapa katika ukurasa wa 3, lakini kwa firi namba zinaongea. Ni taarifa nyingine ilikuwa katika ukurasa wa 7. Nadhani hii ndio taarifa ambayo inatamatishia kwenye gia yetu ya kwanza, na kwenye kuangalia kwenye gia yetu ya pili, tukiangalia barani Ulaya, hiyo tunakuja moja kwa moja kuungana tukitazama pia iliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti na lile sakata la Maguire tutakuja kuizungumza kwenye gia yetu nambari 2.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, kwenye gia yetu ya pili leo hii tunaanza na Harry Maguire kuelekea kwenye kikosi cha West Ham. Anaelekea kwenye kikosi cha West Ham. Kwa sisi wengine tunasema alhamdulillah. Kama ni kwenda kwenda mwana kwenda, hakuna baya, ili mradi maisha mengine yanaendelea kama kawaida, basi tu akaangalie changamoto nyingine sehemu nyingine, sehemu ambayo itamfaa zaidi
Kuna kitu kwenye maisha, usiishi sehemu ambayo watu ukiondoka watu wanafanya sherehe.
kabisa.
Ndio kilichotokea kwa Maguire. Nadhani target ya Maguire ilikuwa sio kuondoka United katika msimu huu, kwa sababu kama tulivyoona pia hata aina ya maandalizi ambayo alikuwa anafanya, kwa kuna taarifa nyingi, alichukua kambi ya peke yake, alikuwa anafanya mazoezi asubuhi, mchana na jioni, ili kuhakikisha kwamba anarejea katika upande wa ule ubora wake.
Alichukua kambi peke yake.
Lakini bado tunarejea kwamba kuna aina ya wachezaji ambao unaweza kuwasajili na wakashindwa zaidi kuweza kulipa katika upande wa timu kubwa. Lakini naweza pia, kwa sababu nasema usajili ni kamari, si ndio? Maguire akafanya vizuri akiwa Leicester na alikuwa pia ni nahodha katika upande wa kikosi cha Leicester City, lakini unaangalia alikuwa anacheza na wachezaji wa aina gani, walikuwepo kina Wes Morgan, walikuwepo pale, walikuwa sehemu ya kikosi, lakini pia alikuta ni timu ambayo ya kiushindani na alifanya vizuri. Kwa hiyo na pia uraia nao ulichangia kwa asilimia kubwa, kwa sababu kwa aina ya pesa ambayo alitoa Manchester United kwa ajili ya Harry Maguire ilikuwa ina demand zaidi na uraia ambao alikuwa nao, kwa sababu Waingereza huwa wanapenda kuvipandisha thamani vitu vyao.
Vitu vyao.
Kwa mfano unaweza
Rice.
ukaulizia bei ya Lionel Messi sasa hivi na bei ya Marcus Rashford, ukaambiwa bei ya Marcus Rashford ipo kubwa sana kuliko ya Lionel Messi, kwa sababu kwamba wao wanapenda sana kupandisha thamani vitu vyao. Amemtaja Declan Rice ambaye pia ulikuwa ni usajili ambao unaumiza vichwa. Arsenal walikuwa wanapambana namna gani ambavyo wanaweza kwenda zaidi kwenda kumpata. Kwa hiyo kwa upande wa Harry Maguire ilikuwa ni kamari ambayo nadhani kama wangetulia vizuri, kwa sababu United wakati wanamsajili Harry Maguire Walikuwa na Eric Bailly ambaye naye kwa bahati mbaya alikuwa ni muhanga wa majeraha. Kwa hiyo alimtafuta mtu ambaye hatakuwa na injury nyingi, lakini pia atakuja kuingia kwenye system moja kwa moja, kitu ambacho hakikuwezekana. Kwa hiyo nadhani sasa hivi United tayari wameshafikia hitimisho, na juzi tulizungumza hapa United walikuwa wanatafuta namna gani ya kumpunguza nguvu Harry Maguire, na ndio maana cha kwanza wakamtoa kwenye system ya uchezaji akawa si sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini cha pili wakaja wakamtoa unahodha, kitu ambacho yeye mwenyewe akajikuta hana nguvu tena ya kuanza kudai.
Mambo unaona. West Ham inaweza ikawa ni chaguo sahihi kwa kwenda kwa Harry Maguire.
Definitely kwa sababu ya project ya David Moyes, kwa sababu unajua hizi shida ya hizi timu ndogo ni kwamba mara nyingi wao wanakuwa feeder club afu hawana project endelevu. Yaani wanakuwa wanazifeed zile timu kubwa, wanazilisha zile timu kubwa kwa vipaji ambavyo wanavitengeneza wao au wanavidevelop wao, wanawapa timu kubwa. Tumeona West Ham msimu huu, msimu jana walikuwa na wachezaji wazuri kama Declan Rice na Paqueta na Lucas Paqueta. Hao wote wawili sasa hivi ni wamekuwa wachezaji wa lulu kwa timu kubwa. Ina maana lazima wataondoka. Kwa hiyo replacement sahihi kwa West Ham kuelekea project ya David Moyes, nafikiri pia tutasikia uhamisho wa McTominay kama mrithi wa moja kati ya hizo nafasi za katikati kati ya Declan Rice pamoja na Paqueta. Lakini umemtaja Harry Maguire, ni usajili sahihi kwa West Ham kwa sababu tofauti. Sababu ya kwanza, nafikiri kabla ya kipindi hapa tulikaa tukazungumza kuhusu wachezaji. Kuna wachezaji ambao wao ni wana vipaji vikubwa mno, lakini hawana nyota za kucheza timu kubwa au hawana ile character, personality, haiba ya kucheza timu kubwa. Lakini ukimpeleka timu ndogo atang'ara tena. Mfano tu hata Dickson Ampundu sasa hivi tunaona akienda Yanga ha perform, lakini akirudi timu ndogo ana overperform.
Anakuwa kawaida, anashine.
Kwa hiyo yes, na Gor Mahia akacheza.
Na kacheza Gor Mahia pia,
Kwa hiyo naamini Maguire akirudi, kwa sababu pia ameshawahi kuwa captain Manchester United, captain national team England. Nafikiri akirudi kwa sababu kwanza yeye ana ile haiba ya kuwa kiongozi, lakini pia ana uwezo mkubwa ambao tuliona Leicester, tunauona national team kila siku England. Nafikiri anaweza kwenda kuisaidia au kusaidia mradi au project ya David Moyes na West Ham kwa ujumla. Pengine anaweza kashindania hata au akawa mmoja kati ya mabeki bora msimu ujao. Huwezi kupimia.
Yaani ukisema hivyo inamaanisha pale Harry Maguire kwenda West Ham ni moja kwa moja kwenye kikosi anaingia.
umempeleka mbali sana.
Ataenda, unajua kikosi mara nyingi huwa kipango kwa majina makubwa. Kikosi kwanza mnaenda kushindana kwenye training ground. Utamfanya wewe ambao unashindania namba, utamfanya mwenzako awe bora, mpate timu nzuri, au akiwa lele mama, yeye atakuwa, wewe utakuwa bora zaidi yake na utaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza naamini, kitu cha kwanza ninachokiamini Maguire, so sidhani kama ataenda kushindania namba kwenye uwanja wa mazoezi wa David Moyes afu akose namba kwa aina ya mabeki ambao wapo pale kwa David Moyes.
Wapo
Yes.
Mimi naamini kama West Ham atafanikiwa kumchukua Scott McTominay, anaweza akawa ni sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini kwa upande wa Harry Maguire siamini kama anaweza mwisho wa siku tukaanza kumuona wakimtem kama miongoni mwa mabeki bora, kwa sababu ya aina pia ya uchezaji wake na umri pia ambao anao kwa kipindi cha hivi karibuni.
50-50.
Kwa hiyo inawezekana akawa ni mchezaji mzuri, lakini sio kufika kwenye zile piki ambayo kama alikuwa nao kipindi anatoka akiwa Leicester City.
Okay, sawa. Sport Extra ameandika jezi za Mbappe PSG za suswa. Jezi za Mbappe PSG za suswa, lakini Waarabu wampa Neymar mshahara kufuru, Nkunku nje miezi 4. Pigo hili kwa Chelsea.
Na kuna kitu kingine ambacho umezungumza pia story ya Neymar hapo, si ndio? Kwa sababu gani? Unajua, kwa mfano kama juzi tumeona PSG wakianza kubandua yale mabango ambayo yalikuwa yakionyesha picha za Kylian Mbappe, lakini wameenda mbali zaidi, wamesema mpaka kuna zile kampuni za uzalishaji wa vifaa vya upande wa klabu na sehemu ambayo zilikuwa zinazalishwa product za Mbappe, mfano ribbon zile, viatu ambazo zinakuwa zina nembo ya jina lake pale wameshasitisha.
Mbappe
Mechanics zote
Ya, lakini pia hata maduka ambayo yalikuwa yanauza jezi za Mbappe nazo sasa hivi tena hazipo, huwezi ukazikuta. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa kwamba tayari Mbappe na PSG biashara imeshafanyaje, imeshaweza kumalizika,
imewafanyia
Na nafikiri haya yanayoendelea nje ya uwanja kati ya Mbappe na PSG kuna mkono pia wa Luis Enrique.
lakini yeah,
Nafikiri kuna ripoti atakuwa ameandika Luis Enrique kwa uongozi wa PSG kwamba Anataka project bila Mbappe au anataka project bila majina makubwa.
waachane nayo. Yeah.
Na ukiona hivyo ujue pia wameshajiandaa na mazingira baada ya Mbappe. Nimeona wameanza kufukuzia usajili wa Ousmane Dembele kama mrithi wa Mbappe.
Tayari.
Sijajua kama imekamilika, sija confirm.
Tayari.
Yes. Lakini pia wameshajiandaa na majina mengi zaidi baada ya Neymar, Messi na Mbappe kuondoka. Kwa hiyo hicho ambacho nakiona sasa hivi nilikitarajia.
Okay.
Shida moja tu kwamba unaondokewa na mastaa watatu kwa wakati mmoja ambao wote walikuwa wanacheza kwenye laini ya juu.
Kwa wakati mmoja.
Yaani kama bingwa hapa alikuwa Yanga, si ndio? Aondoke Mayele, aondoke Aziz Ki, mwingine nani ambaye alikuwa anacheza vizuri pale Yanga? Musonda. Kwa sasa kinachotokea kwa upande wa PSG, anaondoka Neymar. Aondoke Neymar labda Mbappe, Messi, hawa tayari. Neymar labda naye pia aje afikie makubaliano, lakini Luis Enrique anakwepa kitu kimoja, kwa sababu sasa hivi makocha ambao wengi wanaokuja wazuri bado hawana zile profile kubwa. Luis Enrique ni miongoni mwa makocha wakubwa, amepita FC Barcelona kwa mafanikio na amefundisha pia timu ya taifa ya Spain.
Spain.
Kwa hiyo ana uwezo wa kumhandle star yote. Shida inakuja
Akimkata jina David De Gea.
katika wachezaji ambao wanaenda kwenda kucheza kombe la dunia. Shida inakuja kwa aina ya makocha kama kina Mauricio Pochettino. Niliona pia taarifa Chelsea wanamhitaji Neymar, si ndio? Je, Pochettino anaweza akamhandle tena Neymar? Kwa sababu kama kipindi kile alishindwa kwenda kuihandle ile pressure, vipi Neymar anapoenda katika upande wa kikosi cha PSG? Kwa hiyo huwa wanaogopa kwenda kwa mastaa kwenye klabu zao kwa sababu wanaweza wakagawa makundi ndani ya klabu pia.
Okay, gazeti la Mwanaspoti ya ukurasa wake wa nyuma limeweka hapo mechi za kwanza za Manchester United kwa msimu huu. Wanaanza na Wolves ambao watakuwa nyumbani ikiwa ni tarehe 14. Tarehe 19 watakutana na Tottenham wakiwa ugenini Manchester United. Tarehe 26 watakutana na Nottingham Forest wakiwa nyumbani. Tarehe 3 mwezi wa 9 wanakutana na Arsenal wao wakiwa ugenini. Tarehe 16 ni na Brighton wakiwa nyumbani na tarehe 23 ni Burnley wakiwa ugenini.
Ana mechi tatu ngumu mfululizo, mechi ya Arsenal ya Mikel Arteta, mechi ya Brighton ya Roberto De Zerbi na mechi ya Burnley ya Vincent Kompany.
Ambayo hizi zinakuwa mwezi wa 9.
Yes, ambao wote ni moja kati ya makocha ambao kwenye soko sasa hivi wanatajwa kama makocha upcoming bora zaidi.
Makocha bora.
Yeah.
Okay. Sawa. Na hivi sisi ndio tunamaliza leo hii Sports Gear. Bila kusahau Gear cha pili tulikuwa sambamba kabisa na PMBet ambao wanakutangazia promotion ya Royal Win ambapo unaendelea kujikusanyia magari ya aina tofauti tofauti. Kuna Nissan Dualis zipo za kutosha, lakini Toyota IST zipo kama zote, bila kusahau na simu pia, simu janja za mkononi zipo ambazo zinatolewa kila siku. Magari yanatoka kila siku, pamoja na simu zinatoka kila siku. Kwenye ile michezo ya kasino, spini moja tu shilingi 500 itakufanya wewe kuondoka na zawadi hizi hapa pamoja na michezo mingine mingi sana ambayo inatolewa ndani ya PMBet. Endelea kujisajili kwa website ya www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Justa Julius, utanipata Instagram pia nika I am Justa Julius. Sistinho.
Utanipata kwa jina la Sistine.
Okay.
Juma Juma _Shaban 95.
Nitasema Ayubu. Sawa, lakini PM pia utatupata katika PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Mpaka hapo kesho tena. Ciao.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.